Chuma, hii ya wachezaji wa Young Africans kucheza mpira kama wana kadi za wanachama kikosi cha Young Africans, kitaalamu tunahitaji.
Wachezaji wa Yanga wanajituma kwa sababu management inazungumza lugha moja. Management inazungumza lugha moja, na ndio maana baadhi ya wadau wa soka wakajaribu kuleta chokochoko kwamba Alex Ngai na engineer hawaongei, hawasalimiani.
Hakuna magombano.
Uliona uongozi ulivyotoka mwenye mapema. Sikilizeni, mimi na president hatuna tofauti aina yoyote, ni rais wetu, tunaunga maono yake na tuko naye. Unaelewa vizuri? Angalia upande wa Simba, Mangungu anafanya interview kituo kimoja cha redio, anapigiwa mkurugenzi wa bodi, naye anakuja kushona vile vile, huji kuyasikia hayo Yanga. Arafat anaongea huku, engineer anaongea huku, alafu mambo yanatofautiana hivi, huji kuona, huji kuona hayo mambo. Lakini Simba ndio nao kosti. Sasa wachezaji wa Simba inawezekana hawajitumi sana kwa sababu ya uongozi. Uongozi unagombana kila siku. Baba na mama kama mnagombana hadharani, watoto wanaona, hakuna maelewano mazuri nyumbani kutoka na familia hakuna. Kwa wale wachezaji wa Yanga wale, na huu Sele nilikuwa naongea naye jana Sele.
Ah, uliongea na Sele?
Sele akasema mechi ijayo Simba na Yanga nitamkaanga Kasali.
Kakwambia?
Sele mwanangu sana. Kwanza amefurahi Sele kwa sababu na mimi nampongeza Selemani. Selemani mwalimu ticha, mimi nampongeza kwa sababu hakuna kitu kigumu kucheza timu ambayo haifuati katiba, timu ambayo haitaki kusajili wanachama tangu 2018 haiwezekani. Hakuna kitu kigumu. Ndio maana nikasema hata huyu Feitoto achague yeye akacheze kweli na Ibrahim Doumbia au akacheze na Shalulile au abaki ya Chamanzi. Mimi kwa usalama wake abaki tu Chamanzi, kwa sababu huu Simba Feitoto hata Simba wamsambulishe leo, Simba anafungwa.
Mapanga.
Niko hapa
Maneno unayatupa.
ndio nakwambia mimi, ndio na kwa sababu gani?
Chuma.
Faisal sio mzuri kukaba, na ndio maana Tanabi akampeleka namba 10 baadaye namba 6. Kwa nini? Alikuwa anafanya makosa mengi sana akicheza kiungo wa chini. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa namna ambavyo Yanga walivyo, backbone yao waliokuwa nayo, gusa unase, nakwambia mimi hapa. Na kina Ngoma hujawaona kuanza kucheza, kina Fredi Ngoma, unaelewa ninachosema? Shemu Azizi ndio huyo hapo, unafanyaje? Shemu, Nisikilize mimi, Simba hata wamtambulishe Feitoto, najua hawawezi kumvunja ule mkataba, kufungwa kwa pale pale.
Chuma atambulishwa lini? Chuma, umezungumzia kuhusu Selemani Mwalimu na tumeona alitambulishwa na kikosi cha Young Africans alipokuwa katika kutazama skrini ile, alisema ni mchezaji halali wa Wekundu wa Msimbazi. Baada ya sakata hilo, mike zilienda kwa Magoli na akasema ya kwamba ukimwangalia Selemani Mwalimu, sijui uchezaji wake hawezi kutoa bilioni 1 si kwa ajili ya mchezaji wa namna ile. Pale Simba kuna wachezaji wa aina hii, unaona itawakata kiasi gani hawa wachezaji ambao wamebaki katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kufuatia kauli ile ya mwenyekiti?
Kwanza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kusema hawezi kutoa bilioni 1 kwa sababu ya Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu hajaja Yanga kwa bilioni 1, ni kuwaongopea watu washabiki wa Simba. Ya, ni kuwaogopea washabiki wa Simba, lakini washabiki wa Simba wanapaswa kujua kauli ya mwenyekiti wao wa bodi wa katiba, si ile iliyopita, si ipi, achana na hii, ilileta mashaka makubwa sana. Alipasa awaambie wana Simba kwa nini Sele ameenda Yanga, lakini sio kujibu shiti namna ile. Unaelewa vizuri? Kwa mtu mwenye akili timamu, mwenye uwezo wa kufikiri, akimsikiliza Magoli ambacho amekisema, amewakosea wana Simba. Alipaswa kujibu nini kimesababisha Sele kwenda Yanga wakati Simba wamemtambulisha mara mbili. Unaanzaje kusema Sele ni mchezaji wa kawaida wakati Sele ni mchezaji pekee ndani ya Simba kwenye dirisha moja ametambulishwa mara mbili?
Wamemtambulisha mara mbili.
Mdogo huyo umemtambulisha, ametambulishwa na CEO Madam Zubeda. Namuelewa sana yule mama, hana shida. Yeye fanya kazi, leteni saini. Zubeda. Simba wamemtambulisha Selemani Mwalimu kwenye umati wa Simba Day, tena kwenye big screen. Unaelewa vizuri, tena kwa utulivu. Mdogo huyo mchezaji. Simba ndio mjionee viongozi wenu hao mliokuwa nao. La pili, kuna clip moja wakati Mo Dewji, si ndio, anatoa hotuba yake kwenye Simba Day, baada ya tukio kuisha, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magoli aliojiwa na online, sawa, akasema mimi mwenyewe imeni surprise, akasema jamaa napenda hotuba, si ndio? Mimi mwenyewe imeni surprise hivi.
Kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sawa, hajui kwamba mwekezaji anakwenda kutoa hotuba, kuna nini hapo? Mimi nampongeza Sele kaondoka. Ndio walisi, yani kama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi hajui kama mwekezaji anakwenda kuongea, na ukitaka ujue mfumo namna ambavyo ulivyo, yani nguvu ya watu wengi haithaminiki. Yani mtu ambaye anapaswa kuzungumza, na nimeona baadhi ya wachambuzi wakitetea ujinga, kwani mwaka jana Mangungu aliongea. Je, ni sahihi kutoongea Mangungu? Ni sahihi? Sio sahihi. Kwa nini mnatetea vitu vingine vya hovyo kisa kula? Njaa zinawaumiza watu, wazungumza ujinga. Ndio kama yale yale leo mtu anaposti yo, anamposti Ibrahim Jabali, si Ibrahim Jabali, si nani, anampiga kanzu fulani, inasaidia nini? Aya, mnashangilia goli la Chama limewafikisha wapi? Nilisema mimi kushangilia vitu vya kipuuzi ambavyo wachezaji wa Simba wamevifanya kanzu dalizi tobo, wakati Yanga imechukua ngao ya jamii, ni sawa na simu ya mkopo, hujalipia leo upate huduma mpaka upigiwe. Wewe huwezi kupiga. Nakwambia.
Simu za mkopo.
Simu ya mkopo wewe mpaka upigiwe, wewe kupiga uwezi, hata majina huoni.
Simba endelee kumpa nafasi Ibrahim Doumbia Osime huyo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Mimi kiukweli watu wengi wanapenda kunichukia tu, ambao na inanga Simba. Hapana, mimi nazungumza ukweli. Na shida ya ubishi wa Simba ndio maana inagongwa kila siku na Yanga. Wangekuwa wananielewa mimi leo hao wangekuwa wako mbali mno. Ila shida ni ubishi. Nimeanza kuhubiri kuhusiana na katiba mpya mimi ya kwanza. Wakasema acha kutuletea chokochoko. Nimeanza kusema sifa ya timu ambayo najiita ni timu ya wanachama, wanachama watambulike kikatiba, wanachama watambulike kidigitali, kikadi. Wameanza kupiga milio hapa. Na nimeona kuna mmoja anahamasisha kesho aende kwa mkuu wa mkoa. Muhuni mkubwa yule. Afai kabisa, na serikali ibidi iingilie kati kwa sababu aleta taharuki. Kuna muhuni mmoja anajiita Dr. Mo, si Dr. Mo. Uhuni kabisa anaofanya ule. Unaelewa vizuri, kuhamasisha watu waende kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yeye ni mwenyekiti wa Simba. Ni mwenyekiti wa Simba. Mbona wakishinda hawaendi? Kwa wakifungwa mkuu wa mkoa tunaomba, Waziri Makonda tunaomba. Mkishinda mbona mumsumbui Makonda? Huyo huyo akasema Mheshimiwa Waziri Makonda tunaomba uingilie kati viongozi wetu hawa, kwa nini katiba mpya haifanyi kazi? Ndio anajua leo. Mbona kana anachukua kombe la kuwadhulumu Azam hakusema? Azam ilizulumiwa sana. Wakarudi kutoka Pemba wanashangilia hapa. Walisema hicho kitu? Hakusema. Haya yote ya nini? Unaelewa vizuri, uongozi wa Yanga umekwenda kuzima kampeni ya X Factor player ile ya mchongo imezima. Ila engineer hatari. Engineer akachungulia akasema, sikiliza, hii kampeni magumashi, sisi tunakwenda kufanya kweli kwenye pitch. Umesikia kuna mtu anayezungumzia leo? Wakagawa viplate namba huko, viplate namba huko, lipa namba. Hivi kweli timu isajili mchezaji kwa lipa namba kweli? Haiwezekani. Haiwezekani. Haya ni mambo ya kishamba. Vinicius Junior alikuwa na mgogoro na Real Madrid kuongeza mkataba, si ndio? Real Madrid wakatoa tamko hili, mpaka kesho uje ofisini hapa, kama unani tembea. Unaona vizuri? Wale wamemnunua Vinicius Junior. Yes.
Chuma.
Yes. Arsenal sio wanamtaka?
Ndio.
Si ndio?
Akalinga kusaini.
Salinga kusaini.
Ndio.
Anataka pesa kubwa, si ndio? Wakasikiliza, sisi tunakupa hela hii hapa. Kesho mwisho wako, kesho tunaomba majibu yako hapo uyalete hapo. Mwenyewe akakubali, oh bosi imetosha, kaongeza mpaka 2030 na ngapi huko. Unaelewa vizuri? Ndio maana halisi ya uongozi. Uongozi unakuwa na msimamo wake. Wewe umeona Madrid wameteseka. Umeona ameteseka Madrid. Ramos alikuwa anataka kurudi. Engineer Florentino Perez kaza, sikiliza hapa urudi. Nenda huko staki. Unaelewa vizuri? Ni misimamo ya kimanagement. Angalia huko sasa kinachoendelea. Selemani Mwalimu ameondoka, umemtambulisha viongozi. Hakuna kiongozi wa Simba yoyote aliyetoka hadharani na kujibu kwa nini Selemani Mwalimu amekwenda Yanga. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wakati waraka wa Wydad umetoka walikuwa wa kwanza kujibu? Kwa nini? Kwa nini Selemani Mwalimu anakwenda Yanga hakuna kiongozi ambaye amejibu kitaaluma zaidi ya kujibu shiti? Mnakaza kuwabananga tu washabiki wenu. Waambieni ukweli, nini kimetokea? Wydad waliwapa mpaka Julai 30 mzigo uingie. Uongo kweli? Waambieni jamani, mzigo tumekwama, haujatosha, tujaingiza. Selemani Mwalimu anamilikiwa na Wydad. Wydad akaona mpeleke Yanga na sisi tuna shida.
Yaani ni heri uzungumze ule uhalisia, ukweli, kuwasaidia wana Simba kuliko ni kukaa kimya na kusema Selemani Mwalimu mwenyewe huyu wamemnunua bilioni 1, hatuwezi kununua bilioni 1. Anakuuliza wewe swali hapa. Simba kuna mchezaji bilioni 1 pale? Nakuuliza wewe swali. Simba mchezaji milioni wa dola 500,000 hamna pale.
Kaleso bei gani?
Nani?
Kaleso.
Nani? Yaani Kaleso huyu, Kaleso afike dola 500,000. Dola 500,000 ni bilioni 1 point. Unaelewa vizuri? Bilioni 1 na pointi kama 3 kama sitokosea. Dola 500,000. Unaelewa vizuri? Nitajie pale. Libasse mwenyewe kaja kupata uzoefu sasa hivi hapa. CV ya Libasse na Kangwanda, Kangwanda amekuja na CV nzuri kuliko Libasse Gueye. Wewe Libasse umemwambia amekuja kwa magoli mangapi? Na kuuliza swali hapa. Unaelewa vizuri? Nitajie haya, unapobeza Selemani Mwalimu, nani kamzidi Mwalimu pale? Maana yake Selemani Mwalimu ameondoka Simba na magoli yake 10, assist 1 na goli 1 na goli 9 kama sitokosea. Unampuuzaje wewe mchezaji? Na kwanza kumzungumzia hovyo. Simba, angalieni viongozi wenu. Mnataka mimi magoli ajibu. Kwa nini Mwalimu ambaye amemtambulisha mara mbili ameenda Yanga? Nini kimesababisha atoke na majibu hapa? Na hapo nitasema kweli Simba mumchague Magoli aendelee kubaki pale, lakini vinginevyo asipotoka atie ngazi.
Wekundu wa Msimbazi wanahitaji namba 6, namba 10 na namba 9.
Sana sana. Namba 6 kiungo ya mpira Simba wanamuhitaji kwa sababu Yusufu Kagoma kwenye pressing ndo kama ile jana hawezi, kwa sababu Yanga jana wanachokufanyia wewe, una mpira, kuna mmoja na kunyemelea, unapeleka wapi? Na kuna mwingine yuko na uko naye katoka Kagoma. Wala vizuri. Kiungo namba 8 bado huja kumwangalia, bado kuna changamoto. Kiungo namba 10 bado kuna changamoto. Striker ndio Ibrahim Doumbia. Tegeta kwa ndevu kwa kibao kule, Tegeta kwa ndevu kina Ibrahim Doumbia kule. Na wakuta wengi Kunduchi huko. Uwanja wa Machava huko. Nimewakuta wengi kina Ibrahim Doumbia huko Kunduchi. Unaelewa vizuri? Lazima wafanye usajili, waingie, zimbaki siku chache. Simba wasipoangalia kupitia Salamba, wasipoangalia msimu huu kwa mambo namna ambavyo yalivyo, wana uchaguzi hawa, bado kuna fukuto ndani. Wasipoangalia kombe la shirikisho msimu ujao, nafasi ya tatu wanashika.
Wale pale wanachogombania ni nini?
Kwa bosi.
Maokoto?
Kila mmoja anataka akae karibu na bosi.
Kwamba hapo mbalimbali.
Katiba wale wafuate katiba tu. Na katiba hii inaenda kukata vichwa vya watu, maana katiba watu haitaki. Katiba watu haitaki, inaenda kukata vichwa vya watu. Hii katiba ni ya moto. Asante.
Sasa Chuma, Young Africans dhidi ya Namungo FC, mechi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara 2026 2027. Inaenda kuwa ni mechi ya namna gani? Yanga akiwa ugenini.
Ni mechi nzuri ambayo tunakwenda kuishuhudia, lakini nachoweza kukisema kwa sasa ni kwamba quality itakwenda kuamua. Yanga ni bora sana kuliko Namungo. Na kama ikitokea Yanga imepoteza ndio itakuwa ni story kubwa sana. Lakini Young Africans inapaswa kuingia na discipline, kuheshimu Namungo FC kama timu ambayo iko ligi kuu, kucheza nayo kwa nidhamu kubwa na kuweza kutumia nafasi na kuweza kuscore. Lakini so far Young Africans ni bora kuliko Namungo mbali sana. Mbali.
Mbali.
Nakwambia mbali sana. Taarifa zilizozipata wachezaji wote wa Namungo wanamsubiri kwa hamu kubwa sana Dr. Peter Shalulile wapige naye picha.
Umezipata wapi hizo taarifa?
Na vyanzo vyangu vingi tu. Pale pale Namungo na vyanzo vyangu vingi.
Nakwambia sisi tunamsubiri kwa hamu Peter Shalulile.
Na nakwambia Yanga ikienda Ruangwa Lindi pale uwanja wa Majaliwa, ule uwanja utatapika ule. Zaidi utatapika pa kukanyaga hakuna.
Kwa ajili ya Shalulile.
Shalulile.
Yes.
Shalulile ile ndio icon ya ligi yetu kwa sasa. Yaani ukizungumza ligi kuu soka Tanzania bara, Peter Shalulile.
Kidole juu.
Ndiye mchezaji ana mafanikio kuliko timu zote hapa Tanzania. Shalulile mafanikio kuliko Yanga, Shalulile mafanikio kuliko Simba. Ana vikombe vya kumwaga ligi ya maana Afrika ya Kusini. Ana ligi ya mabingwa yule pale. Ana African Football League. Wewe una ligi ya mabingwa umechukua. Ana nusu finali za kumwaga ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe umefika? Kipindi hiki cha Gen Z umefika? Why not usipige naye picha Dr. Peter Shalulile? Naambiwa taarifa huko ni hatari. Anakwenda kupiga picha, yani watu wanamsubiri kwa hamu kubwa, kina Mgunda wale wote wana. Benchi la ufundi lote kina Mgunda.
Mgunda anahusishwa na wekundu wa Msimbazi.
Kufanyaje?
Kwamba ni striker wao mtarajiwa.
Mgunda nani? Mgunda kocha au Mgunda upi?
Mgunda mchezaji.
Wa Mashujaa.
Ukiona unaona Namungo akifungwa machache dhidi ya Young Africans kule Ruangwa ni mangapi?
Ah, Yanga focus yao kubwa nachoamini kwa timu kama Yanga, bingwa mtetezi, cha kwanza ni alama tatu. Goli moja ngapi, kikubwa ni alama tatu basi. Au mengine ni extra, utafungwa ngapi inategemea umekujaje. Kwa sababu Yanga msimu hii inaangalia. Ujue Yanga kwa hivi sasa, Yanga ilivyo msimu unavyoiona ni sawa na daktari ambaye anamhudumia mgonjwa kwenye ambulance inampeleka ICU. Ukizingua tu mochwari kwenye freezer eh. Mochwari kwenye freezer.
Mochwari?
Mochwari kwenye freezer huko. Ndio Yanga hao. Ambulance hiyo.
Yeah.
Ah, sio mchezo.
Chuma, tumalize na hili hapa. Jana kwa jinsi tulivyoangalia ile mechi Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi kule visiwani Zanzibar. Kwa haraka haraka, kwa upande wako mechi ilibidi ishe kwa mabao mangapi?
Jana ilikuwa miguu ya bajaji.
Minne.
Miguu ya bajaji tatu.
Tatu.
Ilikuwa 3-0 ile. Ilikuwa 3-0 ile kwa sababu kama Dr. Peter Shalulile angescore lile goli na Kangwanda angescore goli lile lingine ambalo lilikuwa papatu papatu, tukazungumza lugha nyingine kwa miguu ya bajaji. Bahati nzuri Simba wanapaswa kushukuru kufungwa goli moja na Yanga, wanapaswa kushukuru sana, wanapaswa kushukuru sana.
Hiyo bao moja.
Hey, Walikuwa na fedheka watu kule.
Washukuru. Na ile ya mwamuzi kuitwa kule katika video support akaenda akaangalia ile tukio, kwa upande wako wewe tukio lilikuwa
Ilikuwa sio penalty, kila mmoja ameona pale, kila mmoja ameona. Mligo akakunja, ukikunja tu kichwa hivi umekosea. Yule alishapiga mpira muda mrefu. Yeah. Na nimpongeze Arajiga katika lile na ile video supporter itatusaidia sana, lakini ilikuwa sio penalty ile. Hakuna penalty ya mchongo ovyo ovyo unapata kupewa pewa tu, hakuna. Ile sio penalty.
Unampa asilimia ngapi Arajiga kwa mchezo wa jana kwa jinsi alivyochezesha?
6 ya 10.
Kwa nini sita?
Kuna matukio mengine alikuwa anataka kubalance. Kwanza Arajiga aliingia na maneno ya watu wa Simba kwamba anaibebaga Yanga. Unaelewa vizuri? Na sio kila faulo inapaswa kuwa kadi ya njano. Ile inapaswa kuwa faulo ipigwe kuelekea lango la timu nyingine. Lakini unakuja kuona jana katika matukio ya 50 kwa 50 Arajiga aliipendelea sana Simba sana. Alafu anakuja kudabo sawa, kana kama kubalance, una balance ile weje? Wewe nyosha faulo faulo. Nani ndugu yangu nani huyu Ibrahim Uchebe Sultani alifanywa madhambi kwenye mwezi mchanga pale na Ismail Tule, ilikuwa ni clear faulo kabisa ile, lakini akapeta. Unaelewa vizuri? Naunga mkono ya Libasa ambayo alifanyia Duke Abuya sawa, si ndio? Lakini ya Bakari Nondo Mwamnyeto sawa, ilikuwa sahihi, lakini sio kadi nyekundu. Maana mwana sababu ilikuwa kadi nyekundu, hapana. Hapana. Unajua hata Doumbia alivyo Dumbia si Dumbia. Yaani Dumbia alivyo, yani mwenyewe tu hata kaanguka mwenyewe yani.
Kwa nini anguke mwenyewe?
Muangalie vizuri.
Chuma.
Muangalie vizuri. Kwa pale ni kama alijitegesha akajiangusha mwenyewe.
Shukrani sana.